Lontano il pensiero a Istanbul.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani, Papa Francis, amesema kuwa ameumizwa na hatua ya Uturuki kugeuza hekalu la Hagia Sophia mjini Istanbul kuwa msikiti. Akizungumza katika ibada moja huko makao makuu ya Vatican, kiongozi huyo wa Kanisa Katoliki la Roma na rais wa nchi ya Vatican aliongeza kuwa mawazo yake yapo na watu wa Istanbul. Historia ya Hagia Sophia ni kama ifuatavyo. Hagia Sophia ilijengwa kama hekalu la Wakristo karibu miaka 1500 iliyopita na baadaye kugeuzwa kuwa msikiti baada ya mapinduzi ya Ottoman ya mwaka 1453. Mapinduzi haya yaliongozwa na Ottoman Sultan Mehmed wa pili ambaye aliuteka mji wa Istanbul uliokuwa ukijulikana kwa jina la Constantinople, kisha kufanikiwa kusali ibada ya Ijumaa katika hekalu la Hagia Sophia. Hekalu hilo lililotambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa, yaani UNESCO, kama eneo la kihistoria duniani na kuwa maarufu zaidi nchini Uturuki ambalo linavutia zaidi ya wageni milioni 3.7 kwa mwaka. Liligeuzwa kuwa makavazi ya taifa mwaka 1934 chini ya mwanzilishi wa nchi ya Uturuki Padre Ataturk. Lakini mapema wiki hii mahakama nchini Uturuki iliamuru kuondolewa kwa hadhi ya makavazi katika jengo hilo, ikisema matumizi yake mengine zaidi ya kuwa msikiti haiwezekani na ni kinyume na sheria. Papa Francis alisema maneno machache kuhusu hilo. Mawazo yangu yawafikie wakazi wa Istanbul. Nikifikiria kuhusu Santa Sofia nahisi uchungu sana. Hiyo ni nukuu ya maneno machache aliyosema Papa Francis baada ya kupata taarifa hiyo. Lakini muda mfupi baada ya tangazo hilo, mwito wa kwanza wa sala na azana ambayo ilipeperushwa katika vituo vyote vikuu vya habari ilisikika kutoka jengo hilo. Lakini pia nchi ya Uturuki imetangaza rasmi kuanzia tarehe 24 ya mwezi wa 7 itaanza ibada ya Kiislamu rasmi. Nikujuze tu kuwa moja ya historia kubwa ya eneo hilo la Hagia Sophia ni kuwa kutokana na mnara wake mkubwa iliaminiwa kuwa ndilo kanisa na jengo kubwa zaidi duniani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mengine mengi, unaweza kusubscribe chaneli yetu na kugusa alama ya kengele.